Kinachokukwamisha wewe ni kutaka kujua thamani ya mipango ambayo bado hata haujafikiria namna gani ya kuitekeleza, lakini pia haujafikiria ni utatumia nini na nini kuweza kutekeleza ile mipango yako. Sikiza nikuelekeze kitu kimoja hapa. Katika vitu ambavyo unafeli au unaharibu na vinaweza vikakugharimu ni kutaka kujua thamani ya jengo kabla ya wewe kuanza kulijenga. Ikiwa unataka kufahamu thamani ya jengo na locally tu kienyeji kienyeji, kwamba unamtafuta architect, mtu aliochora ramani, na hivi jengo lianze likachukua kiasi gani mpaka kukamilika. Ndio inaweza ikawa ni makosa ya mchora ramani kukutajia kiwango, kwa sababu yeye anataka pesa, of course. Sawa, yeye anataka pesa, lakini wewe ndio unakuwa umekosea zaidi, kwa sababu unaomba akutajie kitu ambacho yeye hawezi akakifanya. Na katika vitu ambavyo watu wengi tunashindwa kuvifanya ambao sisi tunachora ramani ni kumtajia mtu kiwango au gharama ya ujenzi kuanzia jengo linaanza mpaka linaisha, ikiwa hujui jengo linajengwa wapi. Hivyo mara nyingi sana watu wanaamua tu kudanganya ili mtu mradi aweze kupata pesa. Sasa epuka sana hilo jambo. Unaweza kuona jengo hili hapa lina jumla ya vyumba vitatu na vitu kama hivi hapa nimekuwa nikikuletea mara kwa mara, mara zote nimekuwa nikufanyia hivyo, kwa sababu vyumba vitatu vyote unavyoviona hapa, viwili ni self, kimoja ni master. Na tofauti ya self na master nimesha kwisha kukuelezea ni kwamba master inakuwa na kitu kingine cha ziada tofauti tu na choo ndani, lakini self ni chumba chenye choo ndani yake. Vile vile unapata sebule kubwa, dining, jiko na store yake. Naomba nirudi kwenye point yangu ni kwamba unapotaka kutajiwa gharama za ujenzi, sawa? Kwanza unatakiwa kujua kwamba huyo unayemwambia hajui jengo unalijenga wapi, lakini pia material utayatoa wapi, inamaanisha kuanzia tofali utazitoa wapi, utazifikisha vipi site, lakini pia utamlipa vipi yule ambaye atakufikishia tofali site, au utazifyatua hapo hapo. Hiyo inabakia kuwa kwako. Lakini pia hajui mchanga utatoa wapi, vile vile material yote ambayo yanatumika kwenye ujenzi, kwa sababu ni ngumu kusema kwamba hata bati zitatoka hapo site, kwa sababu hutengenezi wewe, lazima ununue. Sasa hivyo vitu vyote lazima vitakuwa na gharama na vitafika site kwa gharama. Kwa hiyo mtu anapokutajia kiwango cha ujenzi anatakiwa kuhakikisha kwamba vyote hivyo anavifahamu na anajua vitatoka wapi. Unless inawezekana kabisa mtu akafanya hivyo, lakini lazima afanye research, kufanya utafiti kuweza kujua material yote ambayo yanahitajika kulingana na ramani husika, na yatapatikana vipi na yatafika vipi eneo la tukio. Hivyo aenza akaja na hesabu ambayo inakuwa ni rasmi, sasa ikawa ni gharama ya ujenzi, japo inaweza ikabadilika kutokana na sababu tofauti tofauti za ambazo zikaleta mabadiliko, aidha mabadiliko ya bei, kwa sababu ujenzi haujengwi siku moja na baadhi ya vitu vingine. Lakini pia kumuomba mtu akutajie gharama za ujenzi ni sawa tu na kutafuta mtu kudanganywa, na huwa ina matokeo mawili. Tokeo la kwanza ni kwamba unaweza ukahamasika kwenye hakuna, na kuhamasika kwenye hakuna ndio jambo ambalo ni hatari zaidi kuliko ukaenda kukutana na kitu kizito. Sasa matokeo waga ni miwili, kuhamasika kwenye hakuna au kukutana na kitu kizito. Sasa kukutana na kitu kizito ni ile mtu amekwambia ni milioni 20, jengo ambalo wewe umetumia milioni 20 tu umeishia usawa wa madirisha. Sasa hicho kinaitwa kitu kizito. Umeingia kichwa kichwa, kwa maana hiyo umekubaliana ni milioni 20, lakini unajikuta gharama zenyewe zinakuwa ni maradufu zaidi ya vile ulivyokuwa ukifikiria. Kitu ambacho kinaleta gharama zaidi ni foundation kwanza, msingi, kwa sababu msingi huo unategemeana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye eneo husika. Unapata mahesabu ambayo ni very light ya gharama za ujenzi, ikiwa wewe unajua kabisa unaenda kujenga eneo ambalo ni la mchanga na ni tifutifu, kuna maji maji mengi, ni nini ambacho unategemea hapo? Of course unaweza kukuta pesa yako yote ambayo uliambiwa kuhusiana na ujenzi huo ukaitumia tu kuandaa msingi. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo, na naendelea kuwa na kuelezea hivi ili tuweze kwenda sawa. Na ukiweza kuangalia hapa kwa jengo hili hapa, unatumia jumla ya tofali 3500 peke yake za blocks, kama tofali za blocks, lakini kama tofali za kuchoma ni tofali ya 12,000 peke yake, ikiwa na jumla ya bati 90 za futi 10. Na of course mnafahamu namna gani ambavyo details tumekuwa tukizitoa mara nyingi sana. Tunaamini katika kutoa takwimu ambazo zinakuwa ni commonly haziwezi kubadilika, lakini pia hata tofali nilizokutajia hizo 3500 na 12,000, 3500 tofali za blocks na 12,000 za kuchoma ni tofali za boma peke yake. Tofali za msingi huwa zinategemeana na mazingira ya ujenzi, kwa maana ya kwamba shape ya kiwanja, kwa maana kuna viwanja vingine vina mwinuko, mabonde na nini, lakini pia aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja husika. Kwa hiyo hizo huwa hatuzigusi, hatuwezi kuestimate vitu hivyo kwa sababu hatuwezi kubashiri. Tunachokifanya ni kukupa takwimu ambazo zinakuwa ni very serious na ambazo zinakuwa ni rasmi, of course kulingana na vipimo vya jengo. Lakini vile vile jengo linatumia jumla ya mbao za kenchi 380.
ambazo zinakuwa installed juu ya bati baada ya, of course ninapozungumzia kench kila mmoja anaelewa. Ni vitu vingi sana ambavyo nikavizungumza hapa, lakini nikusihi tu tukutane kwenye video zijazo, na video ni nyingi zaidi. Hakikisha umetufollow na umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kufikia na ramani nyingi zaidi. Karibuni sana.